Hatujakunywa.
Haya, sawa.
Mimi
Oh, wawekee kidogo kidogo, wacha wapanie ili siokolee. Angalia ile kuna ile imefika pale. Si inakuwa kwa mashamba.
Tugawie huyu.
Usiseme, wakati pale na
Imeisha, tutatengeneza ingine kesho.
hiyo masaa ingine, dawa ya masaa ingine utakuwa wa kwanza. Utakuwa wa kwanza. Haya, sikiza. Ah, ni sawa, ni sawa. Wacha nimalizie. Unataka kuangalia? Haya, sawa. Sasa sikiza, nataka tumalizie. Haya. Sikiza. Tusikizane sasa. Sasa mimi hii darasa nitafunga. Mnapiga kelele. Sawa. Haya, sikiza. Bones za mwili zimetengenezwa na over 60 minerals. Mifupa yako imetengenezwa na over 60 minerals. Umesikia hiyo? So wakati umeenda hospitali umepatiwa dawa ya calcium. Si unapatiwa dawa ya calcium? Sasa unameza, unaambiwa hii mifupa yako inahitaji calcium, unameza dawa ya calcium. Hiyo ni moja pekee. Hizo zingine 59 au zaidi utatoa wapi? Umenipata? Umepata hiyo swali? Ikiwa mifupa imetengenezwa na over 60 minerals na unapatiwa calcium pekee, hizo zingine zote utatoa wapi? Zinatoka kwa hizi mboga. Sawa sawa. Kwa hivyo ukiwa na mifupa, unataka mifupa strong na unataka watu wafanye kazi kwa shamba, hii ndio dawa. Hiyo shida ya arthritis nisiipate hapa. Hiyo na pressure tumemalizana na shida yote ya tumbo, kwa jina la Yesu nimekemea. Na dawa ndio hii. Kwa hivyo kwa haya machache, na Mungu azidi kuwabariki. Ona wako wapi mwalimu wa watoto? Kuna mwalimu wa watoto ambaye nilimwona. Kuja. Kuja. Sitaki kusahau na walimu wa watoto. Hii ukwaju unaijua? Hii ukwaju utazichukua zote, uchemshe na maji, mtoe uchemshe na maji, alafu hao watoto labda mkienda kusoma uangalie kila mtu kidogo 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 kidogo, uchemsha na maji. Chukua maji, watoto ni kama chukua maji kama lita 10 kwa mfano, lita 10 uchemshe na hizi zote, of course mtatoa ngozi ya juu. Kichemsha, mweke chini, ikipoa, mgawie hao watoto wasitoke huko kabla hawajakunywa dawa. Hata mimi nikunywe kikombe moja moja, kwa hivyo beba zote. Haya, tupate ombi. Tunaomba, tuombe, tuombe. Mungu wetu uliye juu zaidi, tunakushukuru kwa sababu ya siku ya leo. Tunakushukuru kwa sababu ya neno lako. Tunakushukuru kwa sababu ya vile umeweza kutufikiria kwa njia ya upana kwa sababu ya afya zetu. Leo tumejifunza kuhusu mboga, jinsi tunavyotumia mboga kumaliza shida ambazo tuko nazo za kiafya. Endelea kutubariki, bariki kila mmoja ambaye aliyoko katika hii camp meeting, na ni katika jina la Yesu tumeomba hata kuamini.
Kwa hivyo kuanzia hapo watoto wataondoka na mwalimu wao na vipindi vinaendelea. Tungetangaza tu wale ambao hawakupata vyakula, vyakula vyenu viko tayari, unaweza enda kula sasa. Vipindi vinaendelea.